Mataifa mengi sana ambayo yako nyuma ya Urusi, lakini yenyewe yanaogopa tu kwa sababu ya vikwazo, kwa sababu kwa sasa hivi Urusi yeye yupo kwenye kuipambania dunia iwe salama au yani ni kama anaikomboa dunia. Mfano sasa hivi hii BRICS sasa hivi ina wanachama wengi tu ambao hawa wote hawa wako pamoja na Urusi, lakini hawa nao kule kujitokeza waziwazi, wao wanaogopa vikwazo, yani waoga. Kwa hiyo mtu ambaye anajitoa muhanga sasa hivi ni Mrusi, yeye anajitoa muhanga kwa niaba ya wenzie, unaona bana. Kwa hiyo matokeo ya haya ya hii vita manake ni mafanikio ya wao, ya malengo yao ya BRICS. Unajua hii yote ni BRICS. Mfano sasa hivi Mrusi kwenye hii vita amefanikiwa kuondoa petro dollar system, unaona bana. Dola yani mambo ya petroli ilikuwa wewe ni lazima ni dola, lakini sasa hivi kitu ameshafanikiwa kuiondoa. Sasa bado sasa hivi anachopambania Mrusi ni mambo ya currency, unaona bana, badala ya watu kutegemea dola kwamba ndo iwe ndo hela ya kimataifa, ni kwamba hicho kitu sasa hivi anakipambania. Unaona, siku sio nyingi huko mbeleni kutakuwa na currency ya BRICS. Unaona bana, hivi vitu kwa sisi mataifa madogo tukianza kuyafikiria huwa tunaona kama ni kitu kigumu sana, lakini kwa wenzetu watu weupe ni vitu vidogo sana. Sisi huwa tunategemea sana akili za wazungu, lakini wazungu kama wazungu wenyewe kwa wenyewe wao wenyewe wanajua kwamba dola hii watu wameiamini kwamba ndo kila kitu, hakuna hela nyingine, hakuna nini. Lakini sasa wao wanajua kwamba wafanye vipi ili dola iweze kuwa hela ya kawaida. Unaona bwana. Kwa hiyo sio kwamba eti Mrusi unavyoona sasa hivi anapambana na mataifa magharibi au NATO ukajua yuko peke yake. Hapana, kwa sababu Urusi yeye hajasalitiwa na wale jamaa zake wa BRICS. Mfano kule Brazil ni mshirika wa Urusi, lakini yeye anajificha ficha. Kwa sababu gani? Asije akapewa vikwazo directly, kwa sababu anahofia kwamba anaweza asihimili kwa kipindi kama hiki. Unaona bwana. Ukija hata India na hiyo India, japo watu wanasema kwamba ni ndumila kuwili, lakini hapana. Unaona bwana, yeye pia yupo anasubiria matokeo tu. Kwa hiyo mwisho wa matokeo ya hii vita, sawa, mfano matokeo ya hii vita, sidhani kama wanaweza wakamuondoa Urusi Ukraine katika yale majimbo ambayo yamechukua.
Ndio.
Ni ngumu sana, kwa sababu kama watafanikiwa, maana yake ndio ile nuclear itatumika kama tulivyosema kwamba maana Marekani itatua wapi. Unaona hiyo ni ngumu bwana. Kweli kwamba maana mafanikio ya NATO au magharibi labda wamuondoe Urusi wapi kwenye yale majimbo waliochukua, ni kitu ambacho ni kigumu, na ugumu huo ndo utapelekea ushindi wa Urusi. Akishinda Urusi, maanake ni kwamba NATO na magharibi na Marekani watafedheheka, watadhalilika. Unaona bana, sio huo ndo ukweli yani. Na Mr. Mwanagasia, kama nilivyokuambia, vyombo vya habari vingi ni vya magharibi.
Naam. Naam. Ah,
Matukio mengi ambayo yanatendeka pale Ukraine, vyombo vya habari, mfano ukifungulia basi CNN, sijui Sky News, huwezi kusikia kamwe hata kidogo.
ah, ah,
Ila Ukraine akija akifanikiwa pengine akadondosha mpaka ka drone kamoja hapo, utakuta wao wanafunguka, wanaelezea.
ah,
Unaona hata ninyi ambao mnamiliki hizi online TV, si ndio?
ah.
Nyinyi mnazuiliwa sana kuonyesha baadhi ya matukio ambayo yanatendeka pale Ukraine.
Eh, ni kweli.
Unaona?
Eh,
Makubwa tu. Mimi huwa nafuatilia mfano pale na Alex Window.
mpaka tumefungiwa IBM.
Naam?
IBM tumefungiwa kwa sababu hiyo. Ah,
Kweli kwamba yani Urusi kafanya vitu vingi sana, wao wanaficha kwa sababu wakiweka wazi dunia sitaona.
ah,
Unaona bwana? Au kingine kama nilivyokuambia, Urusi amekamata silaha nyingi sana za magharibi.
ah, ah, ah.
Unaona bwana? Zile zimeonyeshwa na dunia imeona. Unaona Urusi kishapeleka pale wahandisi wake wanaangalia zile silaha za magharibi ambazo wao wanajigamba kwamba ziko bora zaidi. Na Urusi wale wahandisi wale sio wote wa Russia pekee, hapana. Pale wanaenda wa Irani, wa Korea, jua nani, wanaangalia, wanachukua pale teknolojia pale. Sasa hii yote ni moja ya hasara ambayo wanaipata magharibi na NATO na Marekani.
Mm, mm,
Unaona ba? Kwa hiyo uwezekano wa wao kushinda hii vita, kwanza kabisa labda wamuondoe Urusi pale Ukraine yote atoke, sawa, ndo tuseme kwamba wao wameshinda.
mm,
Lakini kwa staili hii ambayo wanaifanya, hata kama wapeleke ya makombora ya masafa marefu, tena Urusi yeye sio kwamba anaogopa, hapana, wala haogopi, isipokuwa tu ni kwamba yeye anawaambia kwamba haya makombora marefu ambayo masafa marefu ambayo mnatoa yenyewe ni kwamba nyinyi mnashiriki vita moja kwa moja, kwa sababu si mnairuhusu ipige, na haya makombora mengine hawa kutumia hawezi, bado wanatumia askari wenu.
mm, mm.
Unaona mbona anaongea hicho kitu yani?
Yuko wazi anaongea, kwa sababu unampa mtu kitu ambacho ni kipya, aipige Urusi na Ukraine pengine hana uzoefu nacho kitu, kwa hiyo anatumia wale mamluki wa zile nchi kuna nini.
Mm.
Kwa hiyo maanake wao wanashiriki vita moja kwa moja. Hiyo tahadhari ni muhimu kutoa, sio kama anaogopa, hapana. Ana mifumo yake bora ya ulinzi iko mingi tu, unaona bana. Kwa sababu mfano yeye kama Ukraine atalenga maeneo ya ndani, kwa nini nafikiri Urusi anashinda kulenga hivi mfano kama ile Kivu Urusi anashinda kuiteketeza Kivu?
Mm. Anaipiga.
Ashindwi, bali anaogopa kuua raia, kwa sababu sehemu kubwa ya Ukraine kuna Warusi, unaona bana.
Mm.
Na yeye lengo lake sio kuua Warusi, yaani raia.
Mm.
Yeye lengo kubwa ni kupunguza nguvu, ni kupunguza nguvu za jeshi lile la Urusi na zile kambi zao. Ndio lengo, ndo kubwa ndio hapa. Lakini haogopi yani.
Mm.
Leo akiamua pengine kuiangamiza Kivu, dakika 0 tu ishapotea hiyo nani. Lakini sasa yeye hayuko hivyo, unaona. Lakini sasa Ukraine yeye akiruhusiwa kutumia zile silaha za masafa marefu, yeye anapiga piga tu, anapiga raia, anafanya nini, unaona. Kwa hiyo anapiga zile sehemu ambazo sio.
Mm.
Kwa hiyo ndo shida ambayo iko hapo. Lakini ukweli bwana Mwandagasia, kwa hali iliyofikia sasa hivi Marekani kwanza anaelekea kwenye uchaguzi, wakati wote tena makombora anasogezewa mlangoni kwake, hiyo kitu kwake itakuwa ni nani, japo hawezi kuonyesha kwamba kweli amezidiwa, lakini ukweli ni kwamba tayari ameshanaswa kwenye tundu, unaona, kwenye mtego.
Mm. Yaani Urusi yuko mbele ya muda.
Huo ndo ukweli, ndio ukweli. Kwa sababu kama makombora yakiwa kipindi kile yalileta mta fulani, leo kwa nini asiwe na nani? Kwa sababu nyuklia na ameshaongea nani? Ameshaongea Bruce kwamba mimi nyuklia yangu iko up to date kweli kweli yani.
Mm.
Nikiamua nitandike moja kwa kweli ni shughuli ipo yani. Sasa Marekani yuko tayari ateketeze Miami. Maana pale Cuba na Miami, Miami naiona hii. Iko Cuba iko juu, Miami naona iko chini hapa.
Mm.
Itasalimika.
Mm. Mm. Lakini ni kwamba tuseme wazi kabisa kwamba Umoja wa Ulaya kumuondoa Urusi pale Ukraine ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa hawataweza tena.
Na pia kingine, mimi hofu yangu kubwa ambacho mimi nakiona ambacho sipendi kitokee na sipendi Urusi ajikite huko, ni kama hivi sasa anavyowapelekea moto mpaka mlangoni kwa Marekani.
Na hiyo ndo dawa yake, ndio hiyo dawa yake.
Na hiyo ndo kitu ambacho Marekani amezoea kuwafanyia wengine, na sasa hivi anashangaa kabisa Cuba amerudi pale pale. Lakini lengo kubwa la yote, walisema wao Warusi wanafanya mazoezi
Sasa lazima ingie na hiyo gia nani Madagascar.
mazoezi, lakini pia maana mazoezi yamefanyika Venezuela, amefanyika Afrika Kusini, amefanyika Irani, amefanyika Korea, amefanyika Urusi, sasa hivi yanafanyika Cuba. Ni ile trend ya wale washirika wake wote muhimu wa Urusi ambao wamekuwa wakimsapoti Vladimir Putin kama ulivyosema. Lakini kwa upande wa Marekani kifupi ni kwamba amezidiwa kwa propaganda za kivita. Urusi mpaka sasa amemzidi Marekani kwa propaganda za kivita, amemzidi.
Ndio.
Mimi nimefurahi, nimechambua kiundani zaidi na ni wazi kabisa kwamba ni mtu ambaye unafahamu fika, na vita vina mambo mengi na vita vina tabia kuondoka na watu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na Urusi sasa ameamua kabisa, sasa ameamua wazi kabisa kwamba dunia sasa hivi Urusi ni kama vile ameipakata, kama ambavyo Marekani amekuwa akifanya yeye katika kila kona yupo.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi Urusi naye ni kila kona yupo, kwa sababu hizo nyambizi za nyuklia ukiona umesogezewa karibu, maana ni kwamba huyu aliyekusogezea karibu naye ameshakufikiria, maana wewe dawa yako ni hii hapa, umeona. Na Marekani hawezi kuzuia majimbo yake yote, yani hawezi kuyakinga majimbo yake yote, umeona. Lakini hofu kubwa ni kwamba Trump atakuwa ni mmoja wa viongozi wa hovyo kabisa kuwahi kuongoza Marekani.
Ndio.
Nani Biden, sio Trump, Biden ni mmoja wa viongozi wa hovyo, sababu kitendo cha Urusi kuanza kupigapiga mazoezi karibu na serikali ya Marekani, maana ni kwamba kuna sehemu Biden amekwama ama kuna sehemu Biden amefeli. Ni nini kimefanyika mpaka Urusi afike huku? Yaani hoja kubwa itakuwa ni kwamba ni nini kimefanyika, yaani serikali ya Marekani imekosea wapi mpaka Urusi afike Cuba tena kwa mara nyingine, umeona? Kwa hiyo ni makosa makubwa sana kimkakati na swala zima la kiintelijensia kwamba Marekani amefeli. Na kingine Urusi haitakiwa atoe taarifa. Unajua wanatoa taarifa kwamba tunafanya mazoezi sehemu fulani.
Urusi atakiwa atoe taarifa kwa Umoja wa Kimataifa kwamba kutakuwa na mazoezi ya kijeshi katika ukanda huo wa Caribbean, huo ni ukanda wa Caribbean. Lakini cha ajabu ni kwamba
hajatoa taarifa.
Urusi hajatoa taarifa kwa mtu yoyote kwamba atakuwa maeneo yao. Imekuwa ni kimya kimya, na sasa tunavyozungumza meli zingine ziko njiani, meli vita zinaelekea wapi? Zinaelekea ukanda huo. Kosa kubwa ni kwamba pale Marekani ama mshirika wote wa Marekani atakapojichanganya kugusa meli hata moja kati ya zile za Urusi, hii ndio itakuwa ni kosa kubwa. Na nadhani China pia itajumuika, Urusi na Cuba katika mazoezi hayo. Ila kwa faida ya mbeleni, mimi siko huko, ni maoni tu, natamani sana Urusi, China waisaidie Cuba iwe taifa kubwa kiuchumi pia. Maana wasitelekeze. Umeona?
Unasikia nani Mwanagasia? Wewe achana ile historia ya zamani. Kipindi kile ilikuwa tu ni kati ya Soviet na Marekani. Sasa hivi sio tena nani, sasa hivi unajua ni kama vile imetanuka. Kuna hiyo Urusi, kuna China, unaona? Kama unavyoona Irani, kama wameweza kuisaidia Irani, Cuba hawezi kuitelekeza hata siku moja.
Hapana, kipindi kile Wanaitelekeza kiuchumi. Ninachozungumza mimi ni kwamba Cuba hawajaitengeneza. Cuba haijakaa kama ilivyo Korea Kaskazini. Sawa? Cuba hawajaitengeneza inavyotakiwa. Cuba ni kisiwa tu kimoja masikini ambacho kipo chini ya vikwazo vya miaka 90. Wamekiacha wakisaidii kwa chochote. Umeona? Wakitumia tu. Kwa hiyo niseme ni kwamba ni hivi, wanatakiwa Cuba waisupport hata kwenye uchumi.
Wewe unafikiri Madagascar hilo wazo kwa mataifa kama Urusi na China, unafikiri hawana?
Kwa nini wasisaidie?
Lazima watakuwa na mawazo haya ambayo unayapendekeza Madagascar. Lazima haya mawazo watakuwa nayo. Yaani hawezi kuiacha hata siku moja Cuba, hata siku moja.
Wanaiacha ile nchi. Umeona? Wanaiacha, naenda fuatilia sasa hivi. Fuatilia uchumi wa Cuba jinsi ulivyo. Juzi walikuwa wanaandamana kwa Cuba. Umeona? Kwa mara ya kwanza. Wanaandamana, uchumi wa Cuba ni mbaya. Cuba iko nyuma sana. Iko nyuma sababu imeathirika pakubwa. Hakuna nchi ambayo imeathiriwa na vikwazo vya Marekani kama Cuba duniani, hakuna. Hakuna. Umeona? Wanatakiwa Cuba waihamu kama walivyoihamu, saidia Irani, kama walivyoisaidia Korea Kaskazini. Umeona? Wafanye hivyo hivyo, mifumo ya ulinzi iende pale. Umeona? Jeshi liende pale, hivyo uchumi uwe vizuri, waifanye iwe karibu zaidi. Isiwe kipindi ambacho Urusi na China wanashinda na Marekani ndio wamtumie Cuba kama silaha kuadhibu Marekani. Cuba sasa hivi inahitaji mabadiliko makubwa sana kiuchumi. Umeona?
Mimi naamini watamsaidia kwa sababu kama wameweza kuingia tena kwa staili hiyo, lazima kuna mikataba wameingia ya kusaidiana.
Hiyo ni mikataba ya kijeshi.
Yaani hawezi kwenda tu hivi hivi, hamna.
Hiyo ni mikataba ya kijeshi. Bado tusubiri tuone itakuwaje kwa upande wa baadaye.
Lakini yote kwa yote, yani hizo nyambizi ambazo zimeanza safari ya kwenda huko, bwana Marekani sasa ni kwamba yeye hajiandae. Ila yeye Marekani kwa sababu anajifanya kama ni kijogoo wa dunia, hawezi kuongea mpaka watu mkamwonea huruma, lakini ukweli uko pale kwamba sasa hivi yeye bwana endapo kama atafanya lolote lile Ulaya dhidi ya Urusi,